Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na wafanyakazi wa ofisi ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana pamoja na watendaji wa ofisi ya Mufti kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora uliopo Mazizini, wilaya Magharibi B. Mwalimu Harun amewataka watendaji wa ofisi hizo kuhakikisha wanaepukana na vishawishi vinavyopelekea kutoa maamuzi yasiyo sahihi. Amesema faida kubwa ya uadilifu inapatikana kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tuwe waangalifu sana, na hasa mali hizi zinazohusu yatima, mali hizi zinazohusu hao watu waliotoa, tuwe makini sana sana. Msichoke kutafuta ushauri. Kama nyinyi mmehisi mmefika mahali hamtaki ushauri, hamwezi kutoa ushauri jambo lote, tafuteni ushauri kwa wataalamu hapo, mashekhe wakubwa kubwa. Nchi hii Mwenyezi Mungu alitujalia na ametujalia tumekuwa na vipaji vya watu wenye elimu kubwa. Kwa tujitahidi sana jamani kutekeleza kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Sisi ndio viongozi wa dini. Sisi ndio viongozi tuko jukumu la kusimamia dini katika maeneo yetu na taasisi zetu. Tukiimarisha uadilifu sisi na waliokuwa chini yetu nao watakuwa waadilifu. Kwa hivyo mzidi kutuombea dua sisi, lakini hasa muombee dua viongozi wetu wa nchi yetu, na muendelee kuiombea dua nchi yetu iendelee kuwa na nchi ya amani na usalama.
Mapema wawakilishi wa ofisi ya Mufti na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana walitoa taarifa za hatua zinazoonyesha mafanikio katika taasisi zao.
Kiliendelea kutekeleza shughuli zake kwa kujibu maswala na kutoa miongozo ya kidini kwa wananchi, kutatua miongozo ya kidini, kuratibu na kusimamia vikao vya Baraza la Ulamaa.
Kamisheni kuwaraghibisha wananchi kutoa zaka kama jukumu lao kisheria na kutafuta misaada mbalimbali na kuwagaia wanaostahiki.
Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi amesisitiza umuhimu wa amani na upendo pamoja na umuhimu wa kupatiwa elimu wafanyakazi wa taasisi hizo.
Na tunabadilishana mawazo. Hili ni jambo la kushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie kheri waziri, na ajalie kheri aliyemteua waziri, na mjalie kheri, wajalie kheri viongozi wote, na ipe neema na baraka na amani nchi yetu. Na hii amani ambayo tunatakiwa tuidumishe. Kupakidumu amani, kila kitu kitakuja wazi. Na kuna kushukuru kwamba zaidi kutaka elimu katika ofisi sekta yetu iendelee, kwa maana watu wafundishwe.
Nikiripoti mimi ni Raya Hamadi.